Wenza kutoka nchi za mbali. Sasa unajikuta anapokuwa mtandaoni anakutana na hawa watu, lakini watu hawa wanaweza kujikuta mmeongea tu sentence moja, then mtu huyu mara kapotea, mtu huyu mara hataki tena kuzungumza na wewe. Kwa unajikuta umekata tamaa na kuona ya kwamba oh, niko mtandaoni lakini kila anayetaka kuwasiliana naye anakimbia. Usijisikie vibaya kabisa. Ni sawasawa na wewe ambaye umeamua kuingia pale kutafuta mwenza wa nchi za mbali. Atakapokuja mtu wa kutoka nchi yako na anataka kuwasiliana na wewe, obvious na wewe pia utamwanmatch, utamkimbia kwa sababu lengo lako kuu ni kupata mtu kutoka nchi ya mbali. Kwa hata wao pia na wenyewe mipango yao kwamba anataka mtu labda ambaye anaishi jirani na yeye anakoishi. Sasa anapokutana na wewe kwamba uko kilomita 7,000 away, lazima na yeye atakukimbia. Kwao ni vitu vya kawaida kabisa mtandaoni, kama vile wewe ulivyokuwa na mipango yako na malengo yako, na pia huyo mtu naye ana mipango yake na ana malengo yake. Kwao ni swala la kurespect na kuendelea kufocus bila kukata tamaa.